Mhubiri sura ya 12 mstari ule wa kwanza. Mhubiri sura ya 12 mstari ule wa kwanza, neno la Mungu linasema hivi: mkumbuke Muumba wako siku za ujana wako, kabla hazijaja siku zilizo mbaya, wala haijakaribia miaka utakaposema mimi sina furaha katika hayo. Mkumbuke Muumba wako siku za ujana wako, kabla zijaja siku zilizo mbaya. Mbaya ziko mbele yako. Utakaposema mimi sina furaha katika hiyo, mkumbuke Muumba wako kabla siku mbaya zijakuja, maana mbaya zipo tu, huwezi ukazuia. Utakaposema sina furaha katika hayo, mkumbuke Mungu wako wakati ukiwa na uchumi sawasawa, toa sawasawa, mpende Mungu sawasawa. Mkumbuke Mungu wakati una sura, unauzika. Mkumbuke Mungu wako. Biblia inasema kwamba kabla mwezi na nyota havijatiwa giza, wakati ngozi yako ikiwa nyororo, uko presentable kwa watu, unauzika, si unakwisha huko, unakuwa una kongoro. Ni vile Mungu sio mapunda, unakwisha ndio unakuja, naomba mniombee sasa. Ni kweli Mungu sio mapunda, tutakuombea na utaenda mbinguni. Mkumbuke Mungu wako kabla zijaja siku hizo mbaya, kabla jua. Jua inawakilisha nguvu. Ukiwa na nguvu, mpende Mungu, sio bado umeshakwisha. Kumbuke Mungu wako. Nguvu za uchumi, nguvu za mwili, nguvu za pesa, mkumbuke Mungu. Unangoja uje ufilisike ndio mpende Mungu? Haya, anasema mkumbuke kabla wenye nguvu hawajainama. Wenye nguvu ni mikono. Siku zinakuja utakapoanza kutetemeka mikono, hata kunywa kikombe cha chai unashindwa. Tunasema niombeeni jamani, sasa niombeeni. Sawa, tutakuombea, utaenda mbinguni, lakini una lolote. Wenye nguvu hao. Mkumbuke Mungu, anasema kabla wachunguliao madirishani macho yanayokufanywa mzinzi, kukonyeza wake za watu. Mkumbuke Mungu kabla hujaanza kusoma hivi. Anasema nikumbuke ukiwa fit, ukiwa fit. Anasema nikumbuke wakati wa sagao hawajapukutika meno kabla hajaisha mdomoni. Mmoja akasema ngoja nikamalize dhambi afu nije nitubu. Wakatoka kule alipo, kumbe alikuwa ameloweka madebe yake 12 ya pombe. Akatoka kule hana meno 6. Walipiga vizuri hapa, matatu yakaisha na chini yakaisha. Nikasema sema Bwana asifiwe. Akasema Bwana viziwe. Nikasema sasa kwisha. Kumbuke Mungu wako kabla zijaje siku zilizo mbaya, na zinakuja na karibu zinakupata. Ukiwa kijana, ukiwa mzee, tunapohubiri Yesu, mimi hapo nimeokoka 78 mpaka sasa hivi unanionaje? Mungu ana renew maisha yako, anajua nina faida, wenda ningeshakufa, naishi kwa miaka ya watu, alafu unalingalinga, unasubiri uje ufilisike. Huyu mhubiri ametaja viungo vyote unavyovijua mwilini, toka hapa mpaka chini, amevitaja vyote huyu mhubiri huyu.
Aliyekuwa mzinzi namba moja duniani Selemani, lakini akasema nimegundua kumkumbuka Mungu siku za ujana kuna faida. Ulikuwa unaokoka, ulikuwa unakubiri unakataa. Sasa hivi umeokoka unatembea kama umegongwa na toyo. Alafu ndio naombeeni jamani, upelekwe wapi? Ndio maana tukiuliza, mchungaji, ngoja tuponde maisha kwanza. Sawa, vijana mtatangulia. Sipotulia vizuri kwa Yesu na kuhubiri ende mbinguni, sio mbugani, sikupapasi. Wewe niona hata kwenye mtandao, mgeukie Mungu ukiwa na nguvu, usidanganywe kwamba wanaokoka ni wazee tu. Si kweli. Wokovu ni wa wote, wakubwa kwa wadogo. Kama kweli unataka kwenda mbinguni, mkumbuke Mungu wako, uokoke mazima. Mungu akubariki sana. Ni mimi mtumwa wa Kristo Yesu, Reverend Lawrence Mapunda. Unaweza ukaingia kwenye YouTube. Simu yangu ni 0754 664398. 0754 664398. Mungu akubariki.